Mambo haya ndiyo yanayosababisha nishindwe sasa. Kwa maanake, kwa lugha nyepesi, nikichukua vyote na kuviweka kwenye fungu moja, nitasema kwamba uovu usionekane ndani yangu. Uovu usipoonekana ndani yangu, naweza nikaingia. Nipe mic nyingine. Naweza nikaingia patakatifu pa patakatifu, na siku nikavuka nikaingia, alafu nikasimama, nikakaa, nikafanya kazi zangu nikiwa hapo. Yani nikisema kufanya kazi zangu, nikamtumikia Mungu nikiwa hapo, nikahubiri, nikafanya biashara zangu nikiwa katika uwepo huo na kadhalika. Nikafanya kazi zangu nikiwa nikahubiri, nikasifu katika roho, nikahubiri katika roho. Yani nitakachofanya nitakuwa nafanya katika ulimwengu huo wa ngazi hiyo. Nikiabudisha nitawaingiza watu hapo, kwa sababu niko hapo. Siwezi kuwaingiza watu kama mimi siko hapo. Nikiwa sijavuka hapo, nikiwa huku chini, siwezi kuingiza watu rohoni, si kwa mahubiri yangu wala si kwa kuabudu kwangu ama kuabudisha kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile eneo la ule uwepo linalopokea watu, mimi siko hapo. Na kama siko hapo, ndio maana natakiwa nifike hapo. Amen. Hivyo ndivyo ambavyo kwa ufupi tunaambiwa tuache uovu. Lakini anaendelea kusema nini sasa kinatakiwa kiwepo? Hivi visipokuwepo nini kinapatikana? Anasema atapokea baraka, mstari wa 5. Atapokea baraka kwa Bwana. Baraka hizo atakazopokea sio kwamba wewe utaenda kuomba ubarikiwe. Baraka hizo utakazopokea ndio zile tunazozisoma kila siku kwenye Waefeso ile sura ya kwanza mstari ule wa 3, anaosema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa rohoni. Kwa sababu baraka hizo zilikuwepo na zipo, na hata sasa zipo. Hata kwa yule ambaye bado analia taabu, baraka zake zipo kwenye ulimwengu wa rohoni. Anasema kwenye ulimwengu wa rohoni katika Kristo Yesu. Kwa nini amewekwa Kristo Yesu hapo mbele? Kwamba baraka hizo nilizobarikiwa mimi za rohoni, mimi ninazipokea katika ulimwengu wa damu na nyama, baada ya kukubali mimi Kristo Yesu anivushe kutoka kwenye ufu niliokuwepo, aniingize katika ule uzima wa rohoni, hata ndipo zile baraka ambazo ni za kwangu ziliachiliwa katika ulimwengu wa rohoni ziweze kuniallocate, zinitafute, zinipate. Zikinipata kwenye ulimwengu wa rohoni, kwa sababu mimi nimempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu naishi kwa kanuni zake. Sasa nimeweza kuingia katika huo ulimwengu wa rohoni aliko yeye. Zile baraka nilizobarikiwa za katika ulimwengu wa rohoni, sawa sawa na neno ambalo tumelisoma, ndipo zinapoweza kuniona, kwa sababu nakuwa niko hai kwenye ulimwengu huo, ambapo ndio sasa tunasema habari ya kwenye mlima wa Bwana, nakuwa naonekana pale. Baraka zetu za rohoni ziko hapo, kila kitu chetu kiko hapo. Lazima niingie hapo ndio niweze kuzipata. Kinyume na hapo, mimi itabidi nigeukie upande wa pili, nianze kuomba na kupigana na ukuta, na nazitafuta katika upofu. Na katika hiyo naenda Biblia kweli inatuambia tuombe bila kukoma. Mimi nasema habari ya urithi. Sababu hicho tunachojifunza hapa, huu ni urithi wetu. Ni urithi wetu sisi wana wa Mungu kurithi baraka ambazo ziliachiliwa kwa ajili ya mtu aliyeumbwa bustani ya Eden, akazipoteza kwa sababu ya anguko. Na baraka hizo ndio maisha ambayo yalikuwa ya kuishi pale bustani ya Eden ya umilele, na kumiliki na kuishi katika ile raha ambayo Mungu alimwekea mtu, mimi na wewe. Lakini kwa sababu ya anguko, mwanadamu ameshindwa kuishi hapo. Kwa hiyo sasa sisi tumerejeshwa hapo kupitia Kristo Yesu kwa njia ya wokovu. Nimerejeshwa hapo, nikarejeshwa kwenye huo ulimwengu ambao ndio kwenye huo mlima anakokaa Bwana, kwenye ulimwengu wake wa rohoni. Wale tumetoka kusoma, tumejifunza Madhabahu ya rohoni ya Mungu, kwenye ulimwengu wake wa rohoni. Huo ulimwengu wake wa rohoni ndiko zinakokaa hizo baraka ambazo zilikuwepo kwa ajili yangu, lakini ili zinifikie sasa, ndio mimi natakiwa niwe ndani ya Kristo. Sasa leo mimi niko ndani ya Kristo, nimeokolewa, lakini nimepoteza sifa ya kufika kwenye huo ulimwengu wa rohoni anakokaa yeye ambaye amezikalia baraka zetu, hata ndipo niweze kuzipokea, kwa sababu kuna ulinzi. Na huo ulinzi siwezi mimi kuvuka kwa sababu vitu nilivyobeba havitakiwi kule, ambaye ni uovu. Manake ni kwamba nitakula zile za hapa, lakini zile ule urithi wangu ambaye ndio kisa kilimfanya mpaka Ibrahimu akaambiwa atoe Isaka, mimi nije nikaishi maisha hayo ya mwanzo ambayo ni ya kumiliki na kutawala, siwezi kuyaishi. Ndio maana nitaishi kwa baraka za hapa, lakini kwa sehemu fulani zitakuwa bado zimebeba struggle. Baada ya muda fulani utajikuta unapigana, baada ya muda fulani unakimbizana, baada ya muda fulani ni hivi na vile hivi. Sasa katika hatua hiyo ambaye mimi natakiwa niishi hapo rohoni, ndipo sasa baraka zangu ziko hapo, zitaniallocate, zitaniona. Zikiniona hapo kwenye eneo hilo, kwenye uwepo huo, kwenye mlima huo, zitanifuata. Sema jamani, partner wangu si ndio huyu hapa sasa? Mimi nimekaa kwenye ukiwa siku zote, nalemewa na huu mzigo mzito natembea nao wa kwake, mwenyewe ashakuja. Haya Elena, unaanza sasa, package zinaanza kuachiliwa. Ndio pale unaanza kupokea pasipo jasho. Unaanza kuona tu kuna mtu mwingine anatoka sio analeta hiki. Unaona kuna sio nini kinafanyika hivi. Unaona ukigusa hivi inafanyika. Mwisho ile ninachowafundisha anasema mwisho utasahau kuomba kwa ajili ya vitu. Maana kabla hujaomba vitakuwa vinakuja. Sio kwamba vinakuja, umefika eneo husika. Ndio hapa tunapozungumza habari ya mlima mtakatifu wa Mungu. Sasa tunaona hapa anasema kwamba mtu huyu anapokea nini? Atapokea. Atapokea kwa sababu mimi nataka kumpa Nehemia kitu. Lazima kuwe na jinsi ambavyo anaweza akapokea hicho ninachotaka kumpa. Kuna njia mbili ama tatu, ni mbili. Kama niko mbali na nataka kumpa hichi kitabu ama hizi ndio pesa, nitachukua hichi kitabu, nitakiweka kwenye bahasha, nitaifunga bahasha, nitaandika jina lake, nitaiaddress kwake yeye, kwa sababu naipeleka kwake. Siwezi kuchukua hichi kitabu nikaenda nikakiingiza posta, akitafika. Kwa hiyo nitakiaddress kwake. Kwa hiyo akifika huko yeye kwenye ile sanduku la posta analotumiaga, kama ni la mtu, kama ni la kwake, wataenda posta kuchukua barua kama kawaida. Ndipo akifika atakutana na barua yake. Jamani, Helena amenikumbuka, Helena amenikumbuka. Anaenda kutafuta mahali kukaa, kutulia, asome. Hiyo ndio ile hali ambayo tunazo kwenye hizi baraka za hapa. Lakini kuna baraka ya kumpa ambapo ili aweze kupokea lazima awepo mahali nipo. Kwa hiyo inakuwa ile ni handing over ya mkono kwa mkono, pokea. Nampa hicho kitabu mkono kwa mkono. Kwa nini amepokea? Kwa sababu yuko kwenye eneo husika, mahali nilipo mimi niliyekuwa na hicho nilichotaka kumpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunazungumza habari ya kukaa kwenye eneo hilo, uwepo huo, mlima huo wa Bwana. Utapokea. Hautaomba ndio upewe. Utapokea kwa sababu viko hapo. Na baraka sio za kuombwa, maanake baraka ziliachiliwa wakati wa uumbaji. Kwa hiyo nikiomba baraka ni dalili ya kuonyesha naenda kinyume, kwa sababu siko eneo husika. Ndio maana sijasema kuomba ni mbaya, naonyesha kwamba mtu huyo yuko wapi ndio anafanya hivyo. Niko mahali ambapo sipo, ndio inabidi mawasiliano yafanyike. Jamani, huko uliko na shida hiki na hiki na hiki, nilikuwa nina shida ya viatu, sijui utanunulia unitumie, sawa, nitakununulia. Akishanunua inanifikiaje? Si nimeomba, inanifikiaje sasa? Ndio inabidi afanye mazingira hayo kwamba atatumia mtu ama atatuma, ndio hiyo barua ya posta anasema atatuma mtu atapeleka ama vyovyote vile, lakini kile kitu kitamfikia, ila kwa namna ambayo haonani na mimi.
Ila atakuwa labda tumeongea kwenye simu tumesikilizana. Baraka utazipokea bila kuomba, kwa sababu baraka ni kanuni ambayo sisi ni haki yetu. Pili, utapokea baraka ya kwanza. Ya pili, utapokea baraka kwa Bwana na haki. Utapokea haki kwa Mungu wa wokovu wako. Kwa nini ameongeza hapo? Utapokea haki kwa Mungu wa wokovu wako. Kwa sababu sasa wakaa na yeye yule aliyekuokoa eneo hilo, haki yako utaipata, yani utetezi wako juu ya chochote, haki yako juu ya kitu chochote utaipata kutoka kwake yeye ambaye ndiye aliyekuokoa, na wewe ukamtambua ya kwamba yeye ndiyo mwokozi wako, ukatoka huko ulikotoka kwenye giza, ukaja ukafika mahali aliko, naye akakaa hapo, ukakaa naye hapo. Kwa hiyo sasa ulinzi wake mtakatifu si ndio unakuzunguka sasa? Kwa hiyo ukiwa mahali ulinzi wake upo, mahali yeye yupo, adui atakapokuja itabidi apate kibali kutoka kwake. Hawezi kunijia tu kama vile alikuwa ananikuta kule Manzese. Hawezi kunijia tu akaniparamia kama alivyokuwa ananikuta kwenye vile vichochoro vya kusengenya. Hawezi, hawezi. Hapo sasa inabidi awe na mawasiliano na huyo Bwana wa wokovu wangu, Mungu wa wokovu wangu. Waanze kujadiliana na yeye, kwa sababu ni Mungu wa wokovu wangu. Akimpa ruhusa ni kwa sababu anataka kuniinua kwenye utukufu mwingine. Kwa hiyo atampa ruhusa kama nitakuwa mimi sijaharibu, kwa sababu nina haki yangu hapo, na haki yangu inadhihirishwa kupitia yeye ambaye ni Mungu wa wokovu wangu. Ndio maana tunaambiwa kwamba haki yetu yakaa ndani ya Kristo Yesu. Sisi hatuna haki, hata siku moja hatuwezi kukaa na haki. Na mtu yeyote ambaye anaichukua haki mikononi mwake alishaachana na Mungu siku nyingi. Maana hatuko salama na hatutawahi kuwa salama nje ya Kristo Yesu. Ndio maana haki yetu imehifadhiwa kwake. Sasa usalama wangu mimi wa kuishi hapa duniani na kutembea kifua mbele uko hapo hapo, kwa sababu mimi nakuwa nimekaa pembeni yake, karibu yake, ananifunika na mbawa zake, ananificha kwenye hema yake, amenichukua akanikalisha pamoja naye kwenye utukufu wake. Sasa huyo shetani anayenitaka mimi apenye kwenye utukufu wake huyo ambaye mimi niko kwake. Kupenya huko ina maana watazungumza wenyewe, na hata wakizungumza wenyewe, yeye Bwana atakuwa anajua amenituma wapi kwenda. Kwa hiyo ameachiliwa shetani ili mimi niweze kupanda utukufu, atanipa neema ya kupita hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haki nitaipata, nitaipata hiyo haki kutoka kwa huyo Mungu wa wokovu wangu. Mstari wa 6 anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Sasa hichi ndio hicho kizazi ambacho hakina mwingine kinachomjua isipokuwa huyo Mungu wa wokovu wako, na wameamua kuishi naye, maana usiku na mchana wanamtafuta. Kumtafuta si ile ya kusema kwamba nausema unakaa tu kuomba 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 kuomba. No. Kumtafuta ni kwamba ukiona tu hali fulani imekaa ndani yako, unasema ameenda wapi? Yaani kwa sababu mko naye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunatembea pamoja, mbona simuoni yuko wapi? Saa hiyo hiyo unaanza kumtafuta yuko wapi. Kumtafuta yuko wapi ni kwamba nini kimetokea kwangu? Hata najisikia niko peke yangu. Nini kimetokea kwangu? Hata hiki kimenipata na nimekuwa na Bwana. Mbona hiki kimetokea? Mbona sisikii ule uwepo tena? Mbona sisikii ule utukufu wake? Mbona siusikii ule uwepo wake? Ndio wanaomtafuta usiku na mchana. Namtafuta kwa namna hiyo. Sio mtu anaokoka. Kwanza mtu huyu aliyeokoka hajui hata uwepo ukoje. Tukisema habari ya uwepo wa Mungu, hauelewi uwepo ni kitu gani. Kwa hiyo hajui hata uwepo ni nini. Kuna wakati mwingine unafundisha, unamweleza mtu kitu, anakwambia sikijui, na ameokoka na miaka 5, 6 mpaka 10. Haelewi. Sasa huyo hata siku ambapo Bwana alipoachana naye mpaka wakati huo, yeye hajui kama Bwana alishaachana naye. Lakini akienda, Bwana asifiwe. Akienda, nimeokoka. Akienda, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Na vigelegele juu. Hamjui kwa sababu hata uwepo wake haujui. Hajui yupo, hajui hayupo. Yeye yuko tu. Changamko lake la msisimko wa kwenye nafsi, anaona kwamba yani leo jamani, yani leo nimesifu, yani mpaka nimeingia mpaka hamna. Eneo la utukufu limebeba sura nyingine. Tutafika huko, bado niko kwenye msingi, tutafika huko. Hao kizazi hicho, maana kuna kizazi kisichomtafuta. Hiki ni kizazi maalum ambacho hata kilipofika pale kwa maserafi kilikuwa tayari kubwaga na kuangusha. Kusema mimi jamani, msachi saa chini kila mahali. Chunguza, Daudi si alisema kila mahali. Hata kama sijui tena ni nini naweza kukuomba msamaha ama kudai kwamba nisamehewe ama kuungama, penya wewe kwenye vilindi vya moyo wangu, penya kushoto kulia, kila mahali, penya kila mahali, penya kwenye mifupa yangu, penya. Hayo ndio maombi waliomba hao kwa kwenye Biblia. Ukisikia huko wanataja sijui nini moko, mifupa yangu inawaka moto na nini, walikuwa wanatembea kwa sura hiyo ya rohoni, na hisia zao za kwenye nafsi zilikuwa zinatoa taarifa kwamba sasa hivi niko katika kipindi gani na wakati gani. Lakini mtu ameokoka, hisia za nafsi zake zaidi ya kusikia hisia za tamaa ya ngono, hajui hisia za rohoni, hajui hisia za kumpeleka kwa Mungu, haelewi. Huyo ni mtu aliyeokoka na amekaa kwenye wokovu, na mwingine ni mtumishi anatumika kabisa, lakini haelewi kabisa. Hapo ndipo tunapotaka kuondoka, ili tufike mahali hisia zetu zihamishwe, ziingizwe kwenye kuhisi ufalme wa Mungu, kuhisi Bwana. Ndio maana akiondoka, yani saa ile umekosea, saa hiyo hiyo unahisi uwepo umeenda, unajua kabisa hapa katika hiki ndio maana yale ninayosikia nimeharibu, unageuka unatengeneza. Hicho ni kizazi katika vizazi vingine vilivyopo. Kuna vizazi vya kizazi cha wenye dhambi ambaye hawajaokoka, kile ni kizazi. Lakini kuna kizazi pia cha watu waliookoka lakini wanaishi kwenye dhambi, ni kizazi. Kizazi cha mchanganyo. Lakini kuna kizazi ambacho kinatembea, kinapoishi, kinafahamu kwa kupitia hisia, kinafahamu. Hakuna mtu anakuja kumwambia wewe Yesu hayuko tena na wewe. Kizazi ambacho tunakizungumzia ni kizazi ambacho Yesu anaachana naye mpaka anakuja kanisani, ndo anakuja kusikia mahubiri yanayofanana na yeye, maisha yake, ndo anasema hapa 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 nimeharibu, kumbe naenda hivi nimeharibu. Haitakiwi hivyo. Hicho ni kizazi. Lakini kizazi tunachozungumza ambacho tunataka sisi tuingie hapo ndio kizazi cha Mungu hicho, kizazi ambacho ndio kusanyiko la Mungu analosema kwamba mimi nakaa katikati ya kusanyiko langu, kwa watu wake anakaa. Anakaaje hapo? Uwepo wake unakuwa hapo, unawazingira, unakuwa pamoja na wao, ulinzi wake unakuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hichi ni kizazi, anasema ndicho kizazi cha wamtafuta, wa kutafuta uso wako, e Mungu wa Yakobo. Sasa hapa ndo anaeleza haya, inueni vichwa vyenu enyi malango. Sisi ndio malango sasa. Kwa sababu gani? Sisi niliwaambia kwamba malango ni mamlaka. Malango sio mlango huu. Malango ni mamlaka. Sisi ndio malango kwa sababu sisi ni malango. Si ametuambia kwenye Mathayo 16:19, nimewapa funguo, kifunga duniani mbinguni nimefunga, kifungua duniani mbinguni nimefunga. Sisi ni malango. Kwa hiyo katika mimi kuwa kwenye kizazi hicho, naambua inua macho yako juu sasa. Inua kichwa chako juu. Tambua wewe ni malango, una mamlaka sasa. Unaweza ukatamka ikawa. Kwani si ni mwalimu wa asubuhi ndo ametufundisha ile akatamka ikawa. Hiyo ikawa, mbona iwe na ikawa. Mbona kwetu haiwi? Ndio hilo somo alikuwa anafundisha mwalimu. Mbona kwetu haiwi? Sisi ni malango. Malango kwa sababu mamlaka tumepewa. Lakini vichwa vyetu vimeinama. Ndio tunaambiwa inueni vichwa vyenu juu, enyi malango, ili mtambue mamlaka mko nayo. Inukeni enyi malango ya milele. Na simtambue kwamba mlisha mautini basi sasa mtambue kwamba nyinyi mnaishi milele, ili uweze kuanza kuyaishi maisha yao haya ukijua kabisa kwamba mimi hapa naishi ni mmiliki na mtawala, na nimerudi kukaa kwenye nafasi yangu ya kumiliki na kutawala, Na hakuna mamlaka inaweza kunizuia mimi kumiliki na kutawala, kwa sababu ninamjua ambaye niko naye. Ili niweze kutambua hivyo sasa, nitambue kwamba mimi naishi milele. Kama natambua mimi naishi milele, kwa nini nafukuzana na vinavyoharibika? Kwa nini nafukuzana na vilivyo hivyo? Vipo, nikitembea nitakutana navyo. Wakati wa kuvitumia ukifika, haviwezi kunipiga chenga, maana mimi ndio mmiliki wa dunia hii. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Lakini kwa nini mimi ndio navifukuzia? Kwa nini venyewe vinatembea vinaenda? Tena vinasema hatukutaki, hatukutaki, na mimi nafukuzana navyo tu. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Nitafunga, sijasema tusifunge. Nitafunga siku 40 kwa sababu nataka kitu kimoja ambacho kinaharibika, badala ya kufunga siku moja kwa sababu ya kuiokoa nafsi moja inayotakiwa iokolewe isiharibike. Lakini siku 40 mtu yuko kwenye maombi, ameweka listi ndefu hapo. Utafikiri sio ni listi anaombea wafalme, lakini ameweka hapo kuna viatu, kuna nguo, kuna mume, kuna sufuria, kuna jiko, kuna hiki na kile na kile na kile. Na vinakupiga chenga. Siku 40 ukitoka hapo haviji, vinasema hatuji, tunakujua wewe, hatuji. Lakini bado unatoka tena unafukuzana nao. Unasema nimemaliza maombi ya siku 40, naenda kuingia siku 90 ndio mtanielewa kama mtakuja ama hamji. Wewe ndio mmiliki, sasa unafukuzana navyo kitu gani? Si utakutana navyo huko njiani, ikifika wakati wa kuvipata utakutana navyo vikiwa vimetupwa. Sikiliza nikueleze. Ilipofika wakati wa taifa la Israeli kuondolewa Misri, waliondoka na vitu ambavyo sio vya kwao, ila walipewa waondoke navyo. Mungu aliwaambia, na walichukua wakaondoka navyo. Kwa nini? Ulikuwa ndio wakati wao. Na kwa sababu ulikuwa ni wakati wao ili wakavitumie kule, Mungu aliruhusu vikaachiliwa wapewe. Wale ukoma walipoenda kule huko kwenye kambi ya Washami, kwani nani aliwapa vile vitu? Walivikuta vimedondoshwa chini, Washami wakikimbia. Na wewe mbona vipo vimejaa tena? Vya kwako utavikuta vimedondoshwa chini, kama utaelewa kwamba wewe ni malango ya milele, umilele wakaa ndani yako. Kwa hiyo kila kitu ambacho hakina umilele, wewe una mamlaka juu yake. Na kama una mamlaka juu yake, usivigeuze vikawa na mamlaka juu yako, vikakuondoa kwenye nafasi yako ya umiliki na utawala. Ndio hichi anachosema hapa. Sasa kwa sababu hatuko pale mahali ndio kwenye kumiliki kwetu, kina Adamu, mtu yule alitoka pale ndio akaanza kuzurura huku duniani. Kwa sababu siko pale, ndio maana ina maana kila kitu lazima nikakitafute kwenye kona yake kilipo, kwa sababu vimegoma, havitaki. Kwa hiyo nikavitafuta. Lakini kwa mamlaka yake Mungu, ninapokuwa nimekaa pale, vinapokea amri na agizo, na vinaacha njia zao, vinakuja, vinaniallocate, vinanitafuta, vitanipata kwa wakati ulioamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kama malango ya milele na nitambue, ndio anasema mfalme wa utukufu apate kuingia. Sasa huyo mfalme wa utukufu tunataka utukufu wake uende na sisi, lakini tunataka tumjue kwanza. Twapaswa tumjue. Hatuwezi kuingia kwenye huo utukufu wake yeye akakaa, akaingia akakaa kwetu sisi kama sisi hatujamjua. Ninakwambia hata siku moja hautamaliza, hata saa hatutamaliza. Nitakufundisha utaelewa kwa nini nasema hivi. Hata dakika 5 unaweza usimalize. Ukapiga kelele tukaomba na ukaomba, akasema sawa, si mmeniita naingia na utukufu wangu. Dakika 5 zitakuwa ni nyingi kabla hujaachana na huo utukufu, la kama hujamjua. Lakini ukishamjua ndio itatupa sisi kuweza kusimama hapo, kukaa hapo, kustawi hapo, kudumu hapo, yakawa ni maisha yetu, na tukatembea tukiwa hapo, kwa kutembea kwenye barabara za mahali hapo. Anasema haya, mfalme wa utukufu anatakiwa aingie. Kwa hiyo mimi niinue kichwa changu juu, niinuke mahali nilikolala, ili huyu mfalme wa utukufu aingie. Kuinua kichwa changu juu na kuinuka nilikolala ni kutia moyo wangu ufahamu na kuacha ujinga, ili nijitambue mimi ni nani, ndipo huyo mfalme wa utukufu aweze kuyapata makao yake. Kwa nini hakai kwenye makao yake? Ni kwa sababu nilishindwa mimi kujitambua. Tulifundishwa jana hapo. Kwa sababu mimi nilishindwa kujitambua, na kwa sababu nilishindwa ikawa ngumu kwake kukaa, kwa sababu nilipoteza dira, nikakaribisha wale wasiostahili kukaribishwa, maana hawawezi kutangamana. Kwa hiyo ikabidi yeye aondoke, mimi nikabaki na hao niliowakaribisha kupitia labda Niliwaza vibaya, kupitia labda kinywa kiliteleza kasema vibaya, kupitia labda moyo wangu uliona mtu nikasikia kwa nini huyu ndiye. Hiyo tu ikamuondoa, nikakaribisha wale wasiofaa. Lakini natakiwa niinuke mimi kama malango ya umilele, ili huyu mfalme na yeye ndo anasubiri hicho, mimi nitambue, ndio nibebe utambulisho wake, alafu yeye aweze kuingia na huo utukufu wake akae. Asema ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na situinue vichwa vyetu, ili huyo Bwana ambaye ndio mwenye nguvu na hodari haingie ndani yangu, na si ndio niuone uweza wake sasa, si ndio niuone uhodari wake sasa, si ndio nione na nguvu zake zinatenda kazi. Niondoke kwenye kukiri kwa kinywa, niingie kwenye uhalisia wa udhihirisho wa nguvu zake zikitenda kazi katika maisha yangu. Ndio anarudia kusema tena, inukeni, inueni vichwa vyenu enyi malango. Asema naam, viinueni. Huo ni msisitizo. Mnafikiri hapa ni mtu alikuwa anasema nini? Msisitizo kwamba inueni vichwa vyenu enyi malango. Anarudia statement hiyo hiyo kwamba ameshakwambia huyo Bwana wa utukufu ni nani? Ni huyo Bwana ambaye ni hodari wa vita. Sasa wewe unawezaje kushinda bila yeye Bwana wa vita kuwa ndani yako? Yeye akishakaa ndani yako ni wa utukufu, alafu ni hodari, alafu ni Bwana kwako, alafu yeye ni mshindi wa vita. Akikaa ndani yako, huyo shetani anakatizia barabara gani ambayo ndio itakufanya wewe unalialia na kukimbia kimbia kila kona kila wakati? Huo utakuwa ni wakati wako wa kutembea na kukanyaga ukijua wewe ni mwana wa mfalme, kwa sababu huyo ambaye unayemjua ndiye anayekaa ndani yako. Umeujua uhodari wake, umejua uweza wake, umejua nguvu yake, unajua yeye ni Bwana wa vita. Wewe shetani unataka kupigana na mimi na siuje sasa, maana Bwana wa vita anakaa ndani yangu. Anapokuja atakutana na Bwana wa vita. Akikutana na Bwana wa vita, jamani, walikuja kwa njia moja, Bwana anawasambaratisha kwa njia saba. Walikuja wakiwa wamepatana, walikuja wakiwa wametoka kwenye kikao. Mtu alikuja akiwa amejikusanya nafsi, mwili na roho yake, amedhamiria kwamba naenda kwa Helena kufanya hivi na hivi na hivi, lakini akifika roho itatupwa kule, nafsi itatupwa kule, mwili utatupwa kule, atakimbia bila kujua ametokaje. Kwa maanake ni nini? Uweza ule ambaye alikuwa nao wa kufanya alichotaka kufanya kwangu utazidiwa nguvu na uweza wa yule Bwana anayekaa ndani yangu, ambaye yeye ni Bwana. Vita hiyo inakuwa ni rahisi. Tunasema Biblia inasema watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Hayo sio maneno ya kusema kwamba unasema tu, ni maneno ya kujivunia kama mwana wa Mungu. Ni maneno ambayo yamewekwa ili wewe na mimi tu.